Pia kusimama katika sehemu, kuwepo katika nyumba ya Mungu wakati ambapo wenzetu wakiwa hawapo. Tumeweza kusimama katika uaminifu na Bwana ameendelea kujitukuza hata kwetu ameonekana, na hata sasa bado anaonekana. Basi tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea na somo letu la utukufu wako uende nasi. Hili ni somo ambalo ni muhimu sana kwa sababu Bwana alisema kwamba siku za mwisho anakwenda kuachilia kumwaga roho wake kwa watoto wake. Anaposema kumwaga roho wake kwa watoto wake, si kwa sababu tunene kwa lugha tu, bali kuna kazi ambazo zinatakiwa zifanyike. Lakini ili zile kazi ziweze kufanyika kupitia Roho Mtakatifu, kuna jinsi sisi tunatakiwa tuwe katika kumfahamu sasa, ili wakati ambapo atakapokuwa kazini tutambue kwamba yuko kazini. Kwa sababu si kila wakati atajihudhurisha kama tulivyofikiri ama tulivyozoea ama tulivyodhania. Tumejifunza wiki iliyopita katika kipengele ambacho tulikuwa tunaangalia, kwa sababu tuko kwenye kipengele cha zile huduma tano za Roho Mtakatifu, ndipo tuje tuanze kushuka na kuanza kuangalia karama, vipawa na mambo mengineyo. Na sasa tukagundua ya kwamba na katika kipengele ambacho tulikuwa tumefikia ambacho ndio cha mwisho ni cha faraja. Na tulikuwa tumeangalia katika mapana, na nikasema katika vipengele vyote ambavyo tulienda navyo tulikuwa tunaona uongozi ni kazi kubwa sana ukiangalia. Tumekuwa tukiangalia usaidizi wake, tukaona ni kazi kubwa sana ya kutusaidia, kwa sababu tumekuwa tukiangalia yale madhaifu yetu. Kwa hiyo unaona kwamba hapa anahitaji msaada, anahitaji msaada. Lakini pia tuliangalia eneo la ushauri, tukaona ni jinsi gani ambavyo limekuwa katika ukubwa. Lakini pia tumeona katika eneo la ufundishwaji kwamba yeye ni mwalimu wetu, anatufundisha. Tukaona kwamba tunamhitaji sana kama mwalimu na tukaiona katika mapana yake. Lakini eneo la faraja ni eneo ambalo hata mimi nililiona kwamba ni la kawaida, lakini kulingana na jinsi, yani la kawaida kwa maana kwamba tulikuwa bado tunatazama hali zetu kama jinsi ambavyo tulitazama hali zetu katika kuangalia yale mambo manne. Lakini kwenye eneo la faraja tumekuja kukutana na vitu vingi ambavyo nikasema kwamba katika kipengele ambacho kimetuchukua muda mrefu, hichi ni kipengele kimetupeleka mwezi mzima sasa hivi, kipengele hichi kimoja. Hii ni wiki ya 4 tunajifunza habari ya faraja tu, na Mungu atusaidie tumalize leo. Kila wiki nasema tunamaliza, tunamaliza, lakini tunaona ule upana, tunaona kwamba kwa nini hii kipengele kimekuwepo. Kwa sababu na wiki iliyopita tuliangalia mahali ambapo Yesu alisema jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Jipeni moyo. Tujipatie moyo kwa jinsi gani? Kupitia faraja ya Roho Mtakatifu. Ameushinda ulimwengu kwa jinsi gani? Kwa sababu laiti macho yako yangefunguliwa ukaona ulimwengu ulivyo, ungeelewa hichi, lakini utaelewa kwa somo ninalofundisha Jumanne, ndio linafundisha hayo sasa, ili kuweza kuelewa ulimwengu ama hii dunia tunayoiona sio dunia unayoiona kwa macho haya, sio dunia unayoiona kwa mchanga huu, sio dunia unayoiona kuta hizi nne. Ulimwengu ambao unatakiwa kuona ni ule ambao umebeba uhalisia wa kwa nini sisi tuko kama tulivyo leo. Kwa nini leo hata mtu anaokoka hawezi kuishi katika wokovu kisawasawa? Huo ndio ulimwengu ambao kanisa tunatakiwa tuutambue. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio jinsi ambavyo kanisa tunatakiwa tuweze kutambua, kuona. Sasa ukishauona huo ulimwengu, mimi nasema, sijui watu wengine, mimi nasema nafsi yangu, ninauchukia ulimwengu. Sisemi nauchukia kwa sababu nafundisha, ninauchukia kwa sababu nimeuona ulimwengu halisi. Wacha huu ambaye tunaona kitembea, unaenda dukani, si unatembea, unaenda wapi, si unafanya vitu gani. Nimeuchukia ulimwengu na nikafika mahali nikaona sioni faida ya ulimwengu, sioni faida hata ya kuishi, lakini kwa ajili ya Kristo. Na ndio nilipofika mahali nikayaelewa maneno ya Paulo aliposema kuishi kwangu ni Kristo, kwa sababu aliuona ulimwengu ulivyo, ambao yeye alikuwa anaupigania bila kujua kwamba alikuwa anaupigania ulimwengu uliooza na usiofaa kabisa. Faraja ndio inakuja kuonekana inahitajika kwa sababu ya huo ulimwengu, wacha huu. Na siku zote sisi kama wanadamu tumekuwa tukiuona ulimwengu huu Kwa sababu unaona kufiwa, unaona kukosa pesa, unaona sijui kufukuzwa kazi, unaona kukosa sijui nguo, unaona sijui kukosa nini, unaona sijui hiki. Hayo ni yatokanayo na. Sasa tunatakiwa kama kanisa tuuone huu ulimwengu ambao ndio umesababisha haya yatokanayo na hata yakawepo. Kwa hiyo haya yanayotokana na haya, kwanza hata hayahitaji faraja. Haya yako kwenye uwezo wetu, kwa sababu tumepewa nini? Mamlaka juu ya haya, kwa sababu haya yako katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo haya tuna uwezo wa kuyakabili kwa sababu mamlaka tumepewa. Kuna mtu anaelewa nimesema nini hapa? Hujanielewa. Hujanielewa. Nimesema kuhusu vitu viwili. Ulimwengu tunaotakiwa kuuona ni ulimwengu ulio halisi na sio huu. Huu ambao unatembea ukiona tunatazamana sio ulimwengu halisi. Kwani nikisema hivyo msinielewe? Mimi nikikutazama na macho sinakuona wewe ni Julia, nakuona wewe ni Salome, nakuona wewe ni Naomi, nakuona wewe ni Ruth, nakuona wewe ni Peter, nakuona wewe ni Honorata, nakuona wewe ni Lightness, nakuona wewe ni Upe. Naona na hawa vijana wetu na watoto wetu wengine wadogo. Sina waona. Sasa nikiingia kwenye ulimwengu huo sitamwona Naomi. Nikiingia kwenye ulimwengu ulio halisi sitamwona Peter. Nikiingia kwenye ulimwengu halisi sitamwona Honorata. Unaanza leo nasema nini? Sasa huo ndio ulimwengu ambao tunatakiwa tuuone, tunatakiwa tuujue, kwa sababu huo ndio ulimwengu uliotengeneza maisha yetu ambayo tunayaishi leo, ambayo maisha ambayo tunayoishi leo sio maisha tuliyopewa kuishi, sio maisha tuliyotakiwa kuyaishi. Kuna vitu neema Mungu itoshe na tuelewe tu hivi. Neema Mungu itoshe na tuelewe tu hivi. Lakini Bwana atatuendelea kutuelewesha kadiri tunavyoendelea. Na ndio maana sasa tunahitaji faraja. Sasa faraja tunayohitaji ambayo ndio tuliachiwa, ndio maana tukasema Roho Mtakatifu hakai kwenye ulimwengu, kwenye mwili huu ambao umebebwa na ulimwengu wa damu na nyama, ambaye ndio mtu anauona. Roho Mtakatifu anakaa kule kwenye ule mwili wa rohoni ambao umebebwa na ulimwengu wa rohoni ambaye hakuna mwanadamu anauona. Na katika ulimwengu huo sasa, katika mwili huo ndio unahitaji faraja. Mwili huu hauhitaji faraja. Huu mwili si nikabebe mawe mimi nipate pesa? Kwani huu mwili wangu huu mimi nikiamua kwenda kufanya kibarua, si nitalipwa 10,000 kwa siku, nitakula, si ndio? Nikiamua kwenda kununua mchicha kwenda kuuza, nikiamua kuomba Julia naomba 20,000 nikaanze biashara kuuza mchicha, si utanipa? Si ni mwili? Nitaenda nitauza, si nitatembea, si ni mwili? Si nitasema nauza mchicha, nauza mchicha, nauza mchicha, si ni mwili? Si wahitaji wa mchicha watanunua, si ni mwili? Wahitaji wa mchicha wataenda kula, si ni mwili? Hiyo sio tunayohitajia faraja ya Roho Mtakatifu. Na hapo ndio mnielewe sote nikisema jamani, acheni na hayo maombi mnayoomba, kwa sababu yale mnayoyaomba bado yako kwenye uwezo wako. Sasa wewe unaomba nini? Kwa sababu tunaomba mambo ya mwilini, tunapoteza muda kufunga na kuomba kwa sababu ya mkate na Blue Band, ambayo kumbe anahitaji tu mimi kuwa na ufahamu kujua nitaishi vipi ili niweze kuishi. Yako kwenye uwezo wetu, na huo ndio ulimwengu wa kawaida wa damu na nyama. Lakini Roho Mtakatifu aliachwa kama faraja. Faraja kwa sababu kuna ulimwengu ambao bila Roho Mtakatifu huo ulimwengu hauwezekaniki. Na ndio huo ulimwengu wa rohoni unaoshinda, unaoshikilia kanisa la Kristo. Huo ndio ulimwengu ambao umesababisha leo kuna watu walisema Bwana asifiwe, lakini wako kuzimu baada ya kufa. Huo ndio ulimwengu ambao kuna watumishi walisimama kama ninavyosimama leo madhabahuni, wakahubiri, wakafanya miujiza, wakaponya, wakafanya hiki na kile, wakaitwa watumishi wakubwa, wakaitwa watumishi wa kimataifa, ambaye mwili siku zote watu wanapigania hilo. Ni kwa sababu hatuuelewi ulimwengu huu halisi. Lakini walipokufa, ulimwengu huo naosema haukuwapa wao kuvuka, wakashuka kuzimu, hawakuweza kupanda juu. Faraja ya Roho Mtakatifu iliachwa kwa ajili ya ulimwengu huu.
Ndio maana Yesu alisema jipeni moyo. Usijipatie moyo kwa sababu umepata blue band. Usijipe moyo kwa sababu tulienda kufanya biashara ukauza. Hiyo nilishasema kabisa. Hiyo iko kwenye kanuni ya Mungu. Si alituleta duniani, si ndio anatutunza? Kuna maajabu gani akinipa pesa? Kuna maajabu gani akinipa chakula? Si Yesu alifinyanga udongo? Udongo alifinyanga kwa sababu gani? Si yeye alitoa agizo kwamba miche ya kondeni itakuwa chakula changu? Kwa hiyo kwa nini anapokula sasa anasema kwamba ni muujiza? Huo sio muujiza. Muujiza uko katika huo ulimwengu unaozungumzwa, ambao unazuilia watu kuvuka. Na hapo ndipo panapohitaji faraja. Katika ulimwengu huo ndio Yesu Kristo alisema ukiweza kuvuka hapo, jipe moyo. Jipe moyo. Na tujipatie moyo sisi tuliookoka, kwa sababu yeye aliuvuka ulimwengu huo. Kuna mtu anaelewa ninasema nini? Yesu aliuvuka ulimwengu huo. Mauti ikashindwa kumshika, kifo kikashindwa kumshika, akashuka kuzimu, akaenda akatoa watu waliokuwa wameshahesabiwa wamekufa miaka na mikaka, watu ambao walishaishi miaka elfu na elfu na elfu wamekaa kule, lakini alienda akawatoa. Ndio akasema ujipatie moyo wewe ambaye umeushinda ulimwengu huu, ulimwengu ambao umeshindwa kukukamata wewe katika maisha yako ya roho, ulimwengu ambao hauna uwezo wa kukuzuilia wewe kupenya na kupita katika ulimwengu huo, ulimwengu ambao umeinua mikono juu kwamba huyu hatumwezi, mpaka wanakaa vikao kwa ajili yako, mpaka shetani anakaa kikao kwa ajili yako, kwa sababu ameshindwa katika ule ulimwengu wake ambao ndio huo halisi, ambao ndio ulimwengu huo ulibakia wakati Mungu akimvua Adamu na Hawa, akimvua yule mtu mamlaka. Huo ndio ulimwengu uliobakia, na huo ndio ulimwengu ambao unaishi na watu leo mpaka leo hii, na huo ndio ulimwengu ambao ulisababisha hakuna kitu chengine chochote katika ulimwengu huu ama katika wapi kingeweza kumtoa mwanadamu hapo isipokuwa yeye ambaye aliumba, ambaye ni Mungu. Ndio maana akaja mwenyewe, alikuja mwenyewe ili aweze kukabiliana na ulimwengu huo ambao uliingia kwenye ulimwengu wake ukawachukua Adamu na Hawa. Kwa hiyo ilikuwa lazima aje yeye akabiliane na ulimwengu huo wa shetani. Sasa akasema mujipatie moyo nyinyi, kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu huo, na nilipoushinda ulimwengu huo, sasa na nyinyi ni washindi zaidi ya washindi. Sisi ni washindi kwa sababu twashinda kabla ya kupigana. Kwa nini? Twashinda kwa sababu ya ufahamu. Sasa kanisa linashindwa kushinda kwa sababu halina ufahamu. Hatushindi kwa sababu unambonda shetani. Wewe mbonda kila siku. Waliombonda wako kuzimu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Waliopigana na shetani wako kuzimu. Walipokufa walishindwa kuvuka malango. Walishindwa kuvuka mamlaka. Ulimwengu halisi unaoishi, unaotambulika, ulimwengu halisi usioonekana katika damu na nyama, ndio ulimwengu huu ambao kanisa unatakiwa kuvuka hapa. Ndio ulimwengu ambao tulipewa faraja kwa ajili yake. Hiyo ndiyo sababu ya kipengele cha huduma hii ya tano ya Roho Mtakatifu ya faraja inafanya kazi hapo. Inafanya kazi hapo. Kwa sababu hapo kile kipindi cha nitolewana sisi nisemea habari ya sisi. Kile kipindi ambacho Yesu alikuwa ndo kwa sababu Yesu alizaliwa katika mwili akaishi kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kwa hiyo akawa mwanadamu. Sasa alitakiwa a exercise kuvuka ule ulimwengu ambao kila mtu aliwekwa chini ya ulimwengu huu, auvuke huo ulimwengu akiwa katika mwili. Akiwa katika roho ndiye anapita, lakini akiwa katika mwili, kwa sababu yeye anapouvuka katika mwili ndio uwezo wetu uko hapo wa sisi kuvuka katika mwili. Kwa hiyo Yesu Kristo akawa ameweza kushinda katika mwili. Sasa lile lililokuwa linamfanya Yesu kulia, yes, wakati akiwa kwenye maombi akatokwa na machozi ya damu pale akiwa kwenye maombi, akalia akisema, ikiwezekana kikombe hiki niepushe. Ni ugumu aliyokutana nao katika mwili kuuvuka huo ulimwengu.
Katika roho yeye hana ugumu, maana ndio ulimwengu yeye uko juu ya ulimwengu huo. Lakini ndio aliuona uhalisia wa mwanadamu. Mahali mwanadamu amewekwa ni wapi? Na leo kanisa watu wameokoka, lakini wako kwenye ulimwengu huu ambaye bado ni waanguko. Mimi nikisema hamunielewi, mtakuja kunielewa siku moja. Twendeni polepole tu. Tafika mahali Salome alikuwa ananiambia jana, mama ulikuwa ukisema hivi sikuelewi kabisa. Wala nilikuwa sikuelewa hata unaongea vitu gani. Lakini sasa nakuelewa. Tutakuja kuelewa. Faraja ilikuwa inahusu yale maumivu Yesu aliyasikia kabla hajapanda msalabani. Ndio uelewe kwamba ni kitu gani kilikuwa kinaendelea. Aliyapata hayo maumivu, akaona kwamba kwa sababu aliuona huo ulimwengu anaotakiwa kwenda kuuvuka. Sio mchezo. Na sisi ndio hapo mahali ambapo wengi wanakuja, wakishafika hapo wengine wanagomea hapo, wanarudi. Kwa sababu majeshi yamesimama, majeshi ya shetani yamesimama, yanalinda mipaka yake. Sasa na wewe unatakiwa upite hapo, uvuke hapo, uende uingie katika ufalme huo ambao unaotakiwa kuingia. Na mwanadamu alikuwa juu, akashushwa na adui, akawekwa chini, alafu adui anamtawala juu na akaweka majeshi yake kumlinda. Na Yesu, ningekuwa na ubao hapa ndio ningewachorea vizuri. Na Yesu yeye katika ulimwengu wao wa rohoni, yani katika uungu wake, yuko katika hatua ya juu ya ule ulimwengu wa shetani ambaye huo ambaye tunaozungumzia uhalisia uliomshikilia mwanadamu. Kwa hiyo katika ulimwengu ule, uhalisia wa mahali mwanadamu aliko huku chini aliuona wakati alipoenda kuomba kwa yale maombi yake ya mwisho yale, alipoenda Getsemani, yale maombi yake ya mwisho yale yakamfikisha mahali pa kusema yale maneno. Aliona mahali anakwenda kuvuka ni wapi. Aliona majeshi yanayolinda huo ulimwengu, mipaka yake, mahali ambapo mwanadamu aliposhikiliwa hivi, wamesimama majeshi ya mapepo wabaya, majeshi malaika waliokuwa wameanguka na shetani, wakawafundisha watu mambo mabaya, wamesimama kuzuilia mwanadamu asivuke hapo. Kila pepo na kundi lake. Kwa maana ni wapi ulishikiliwa wewe, ni katika lipi? Leo watu wanazungumza habari za haiba, wanazungumza sio habari za vitu gani? Ni upuuzi mtupu, watu hawajui mambo ya ulimwengu wa roho. Huyu ameshikilia wa kwake. Kundi hili wanaishi kwa aina fulani ya maisha kwa sababu wana kiongozi wao anayezuilia, hawana mamlaka ya kuvuka. Mahali gani wanazuiliwa wasivuke? Wasipande juu, wasivuke ule ulimwengu. Kwa hiyo wao wako kwa ajili ya kuwashikilia pale chini. Sasa Yesu alipofika mahali akiwa kwenye kuomba sasa, ndio maandalizi yake ya mwisho mwisho aweze kuikabili ule msalaba, aliona akasema, nani anaenda hapo? Kwa sababu sasa hiyo ni mwili. Ni kama jinsi ambavyo unafika mahali unaanza kusikia hofu inaanza kukuingia. Watu wengi wanashindwa kuvuka kwa sababu ukifika mahali hapo mahali mnasema habari ya kutoboa toboa, sio atoboe, sio anatoboa, anafanya nini? Hapo ni mahali pa kutoboa. Ni mahali ambapo ni panamhitaji mtu ameelewa nini, anafahamu nini. Yesu Kristo akaona hawezi. Ndiyo akamwambia Baba, ikiwezekana tu tafute njia nyingine ya kufanya. Kwa sasa hiyo ni mwili upo. Sasa ule mwili alikuwa kama jinsi wale wale walioshikiliwa ambaye ndio sisi. Kwa hiyo kila akiangalia haoni ni namna gani. Na sasa yuko katika mwili. Wale ambao ndio mapepo ambao wameshikilia watu wako katika uhalisia wao katika roho, ambapo walipigana wakati huo, ye akiwa katika roho na hawa akiwa katika roho akawaweza. Hawa baba yake, sasa unanipeleka nikawe nyama ya hawa sasa. Si utafute tu njia nyingine, ikiwezekana naomba niepushie kikombe hiki. Lakini baadaye kwa yale aliyokuwa ameyaona, Akaona kwa kufanya hivyo mwanadamu ndo ameenda, hawezi toka tena hapo. Ndo akasema, lakini sio kama mapenzi yangu yatakavyo, lakini mapenzi yako yatimizwe kwangu. Sasa nini ambacho kilimbeba Yesu kipindi hicho? Faraja. Faraja ndio ilimsukuma sasa, ndio ilimpa akapita pale msalabani. Sasa hii ni huduma ya Roho Mtakatifu inayotuwezesha sisi kuyavuka mipaka ambayo tumewekewa na adui shetani na tukawekewa kwamba hatuwezi kuvuka. Hii huduma hii sasa, kati ya zile huduma tano, ipo kwa ajili ya kutuwezesha sisi kuvuka, kwa sababu mahali ambapo usingeweza wewe utaweza kuvuka, kwa sababu sasa kazi hiyo inakuwa ni ya Roho Mtakatifu. Na Yesu Kristo katika yale alikuwa ameona, akaona hawezi kuvuka, lakini faraja ilipotokea aliona anaweza, ndio akainuka. Sasa twendeni, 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 twendeni. Ndio anaenda kukamatwa, ndio anaambia fanya haraka wewe, fanya haraka. Akishapata ile faraja, ni kama vile sasa ndio unaona mambo ni magumu, unasema kwamba nitavuka, nitavuka. Ndio hiyo unajipa moyo, unapiga moyo konde. Magumu kweli yapo, watu wakikuona wanakuangalia na kusikitikia kama mnavyonisikitikiaga mimi wakati natupiwa mashambulizi. Lakini mimi naona kwamba hapa navuka tena, sioni kitu, naona hapa napita tena, napita vizuri. Na hiyo faraja sasa ndio inayotoaga namna gani ya kuvuka mahali hapa, mahali ambapo ni pagumu, hakuna njia, hapaonekani, lakini unashangaa. Faraja ni huduma hiyo, ndio Roho Mtakatifu inapokuwa kazini, tulisema wiki iliyopita, inapokuwa kazini ndipo yeye sasa anakupa maelekezo, kwa sababu faraja inahitaji utulivu. Kwa hiyo huwezi kupata hiyo faraja, huwezi kupata utulivu hata ndio Roho Mtakatifu akuelekeze nini cha kufanya. Watu wengi mimi ni waambie, Mungu atusaidie tu. Mungu atusaidie tu. Kuna vitu vingine hata nisiseme, niachane navyo. Kwa hiyo faraja inatusaidia sisi kukaa kwenye ule utulivu, mahali pa kumruhusu sasa Roho Mtakatifu aseme. Akisema tulia, wakati wako bado, unasikia tu ndani ya moyo wako kurelax katika mazingira ulionayo, katika hali ulionayo, unasikia kwamba unapata moyo wa kuendelea katika hali hiyo ulionayo, japo katika ulimwengu wa damu na nyama inaonekana ni ngumu. Kitu ambacho leo kanisa hatuwezi hiyo, kwa sababu tumezingirwa. Nimekufungulia huo ulimwengu wa roho kidogo uweze kuelewa. Tumezingirwa tena vibaya sana, na mazingiro hayo tuliozingirwa hata Yesu Kristo aliyaona na karibu akimbie. Sasa kama Yesu alitaka kukimbia, sisi hatuwezi pia. Ndio maana tunahitaji hiyo faraja. Na wiki iliyopita tuliangalia tukasema kwamba kuna faraja, ilikuwa ni faraja ya tatu hiyo nafikiri. Tukasema kwamba faraja ya tatu ni ile faraja ambayo inampa mtu ni faraja isiyoonekana kwanza. Ni faraja ambayo haionekani na inampa mtu kuwa na uvumilivu ili aweze kufikia faraja kuu. Sasa uvumilivu ndio huu ambao ulimtoa Yesu hapo kwa kumwambia we Yuda, fanya haraka, kilichokuleta fanya haraka, na kumkimbiza msalabani. Kwa hiyo faraja hii inanipa mimi kutembea na muda na ratiba ya Mungu. Tunaweza tukakaa kwenye jangwa kwa miaka 40 kama taifa la Israeli, hii faraja isipofanya kazi inavyotakiwa. Faraja hii inafanya kazi kulingana na ile timing yake Mungu katika maisha yangu. Kama ni maisha yangu ya kuishi hapa duniani, faraja inafanya kazi. Juzi nilikuwa na askofu mmoja akawa anatupa ushuhuda wake, anasema ninamfahamu, nafahamu mpaka nyumbani kwake, nafahamu kanisani kwake, na yani naelewa anapita kwenye yale ya kwake kama ninavyopita kwenye kwake. Lakini kwa sababu ya hii faraja, nataka nikueleze kidogo na kufanya kazi. Alikuwa anatulia tu. Washirika wanamtukana, wanasema ameshindwa kazi. Sababu mara wengine wote washirika wote wanaondoka, mara anabaki kama vile vile Helena. Hawezi yule sijui na nini, hawezi kubeba watu, hawezi kufanya hivyo. Wengine wakamtukana, wengine wakasema hivyo, wengine wakafanya hivyo, wengine wakafanya hivyo, wanakuja mara wewe wameenda, mara wewe wameenda.
Lakini alisimama. Kitu gani kilimpa kusimama? Faraja hiyo isiyoonekana, ikiwa inamweka kwenye uvumilivu na kumwezesha yeye kufika mahali. Akafika mahali siku ya siku baada ya miaka mingi. Yaani mtumishi ambaye namjua miaka mingi, ni watu ambaye tumekaa kwenye huduma kwa muda wa miaka. Sasa siku ya siku imefika. Amekuja tajiri, sijui ni Mhindi, sijui ni Mwarabu yule. Anataka kununua eneo lile lao lote la nyumbani kwake. Sasa nyumba yenyewe kajenga ni hii ya chumba chumba, choo nje, jiko nje. Nikisema hivyo mnanielewa. Yaani nyumba ya kawaida tu ndogo hivyo, ambaye haijapigwa hata rangi haina, ni kama vile ukuta zetu hizi zipo katika hali ya kawaida, plaster. Kwa sababu nyumbani kwake nilikuwa nakufahamu. Kitoka tu chumbani umeshatoka nje kabisa. Yaani hakuna cha kusema kwamba kuna hata sebule ya kukukinga. Basi akaja anataka kununua kila mahali, wakalipwa hela nzuri ambayo hata angefanya kazi ya biashara asingepata hiyo hela. Labda awe amefanya kwa miaka mingi ndo aweze kufanya, ama aibe, ama ingie huko kwenye Freemason wanakokendaga watu. Akanunua yule Muhindi, sijui ni Muhindi alikuwa Mwarabu, sijui Muhindi, akanunua lile eneo lote, akavinunua hivyo vinyumba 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 vilivyokuwa vimezunguka, wakapewa hela. Nasema habari ya mwaka huu Januari, Februari, wakaingia kwenye process sijui za wakili sijui nini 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 nini, pesa zao wakaekewa benki. Mwezi wa 5 amesimamisha nyumba ambayo angekufa kabla ya kuijenga, hata akazeeka angekufa, hata kama angetafuta hela kwa namna gani asingeweza kujenga nyumba namna hiyo. Uvumilivu uliobebwa na faraja iliyobeba wakati wa Mungu. Lazima hiyo faraja ikupe namna ya kuishi ukimsubiri Bwana. Hapo ndio ile roho ya saburi huwa inakaa. Amejenga nyumba kwa mwezi huu mmoja. Nikisema amejenga kwa mwezi mmoja, maana hakuita hao mafundi tunawaita sisi. Mara aje fundi leo, kesho asije. Mara aje leo ana kibarua mmoja, mara aje kesho. Yaani ile ni contract, alipeana contract. Kwa hiyo wakimwagwa wanamwagwa. Kwa mwezi huu wa 5, wa 6 nyumba iliisha kabisa. Nzuri nzuri, nyumba kubwa nzuri. Na sio ni nyumba tu amejenga. Sasa nyumba ni kwa sababu nyumba ilienda. Tena ni nyumba ambayo haiwezi kusema kwamba na eneo kubwa. Ni nyumba ambayo inakwambia ukitoka ushatoka nje ya kiwanja chako. Yaani hauko hana hata ile eneo. Lakini sasa hivi Waarabu wananunua sana maeneo huko Kibaha kwa ajili ya investment. Sasa na pesa juu amebaki nazo. Amebadilika. Mimi mwenyewe nilivyomwona nikasema sasa ndio yule ama ndio mtu mwingine huyu. Ndio alivyotoka ushuhuda nikasema bishop mmoja akasema kama usingesema haya tungesema wewe ushanunuliwa na Freemason. Sababu kwanza haiwezekani kwa nyumba kujengwa kwa wiki, kwa mwezi mmoja. Kwa mtu tu anayejenga nyumba kawaida. Watu tumejenga miaka na miaka, unatembea na nyumba mpaka unafika mahali. Mpaka unafika mahali unasema eh. Lakini kila kitu kilibadilika kwenye maisha yake. Hiyo ni kitu gani nasema? Faraja hii inampa mtu kutembea na kuvuka ule ulimwengu